Hivi tu mwisho wa wiki hii tarehe 8 kitawaka hapa Dar es Salaam. Patakuwa pamoto sana. Na bahati nzuri sana hizo timu zitakazocheza Jumamosi, mimi nakujua wewe ni timu zako zote. Nakujua huna upande, ni timu zako zote. Kwa hiyo kwa upande wako litakuwa vizuri tu kwa sababu ni timu zako zote. Naona kuna mtu ananinongoneza kwamba na yeye anayo timu. Mimi naongea kiofisi, siongei kiroho. Kiofisi najua ni timu zake zote. Ila kwa mashabiki ambao kama shabiki unaona timu yako hauiamini, kwa shabiki ambaye haiamini timu yake, utakapokula chakula tarehe 7 kula na cha tarehe 8. Maana yake patakuwa pamoto sana. Lakini kwa kuwa nimemwona rais wa federation na CEO wa bodi, niwaombe kama wanaweza wakaongea na wakubwa zao wa CAF pamoja na wakubwa zao wa FIFA, kwa kuwa zile VAR tayari zipo Tanzania hapa hapa, na Mheshimiwa Waziri Mkuu ulienda kukagua na kuzindua, ziko hapa hapa nchini, na mafunzo nimeona kwenye vichwa vya habari wameshafanya, wanaendelea kufanya. Basi wawaombe viongozi wao wa masuala ya mpira waruhusu zianze kutumika tarehe 8 hii hii, kwa sababu tumechoka vilio. Tunataka anayefungwa afungwe na anayeshinda ashinde. Makosa ya kibinadamu yamekuwa mengi sana, Mheshimiwa mgeni rasmi. Nilishangaa siku moja nikaona penalti 3 zimetolewa kwenye kiwanja chenye jina kubwa sana, yaani kiwanja kinaitwa Majaliwa Stadium, alafu bado penalti zikatoka pale pale. Kwa hiyo bora VAR, Mheshimiwa Rais wa Federation, wakuruhusu tu ujaribishie hata kwenye dabi na baada ya hapo tengeneza mahitaji ya fedha. Rais wetu ni mwanamichezo namba 1 hapa nchini na anafanya haya kwa vitendo. Kama anaweza kujenga maviwanja makubwa, tunaamini hata hayo ya kuweka VAR na kumaliza haya matatizo anaweza akayafanya kwa ufanisi, na legacy yake kwenye michezo ikaendelea kutukuka na kukumbukwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ile ya kule nilitaja tu kwa sababu pia tunataka waamuzi wale ambao nyekundu wanaita nyekundu, nyeupe nyeupe. Kwa hiyo kama wamefanya hivyo tunawataka, na hicho ndicho tunachotafuta. Nilikuwa tunatoa salamu, na mimi kama ambavyo umeambiwa na mkuu wetu wa wilaya alipokuwa anasema, na mimi ni mdau tu kama ambavyo wadau wengine wanafanya. Niwapongeze vijana wetu ambao wameungana nasi leo. Nilitamani sana kupiga nao selfie, lakini kwa sababu ya Jumamosi, ngoja nisiwaponze. Wenyewe endeleeni tu mmalize kwanza hiyo shughuli. Baada ya salamu hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ninayo heshima kubwa ya kukuomba utufanyie haya matukio mawili ambayo yako mbele yetu. Moja, kuongea na Watanzania kupitia fursa hii, lakini na pili, kufanya jambo lile ambalo wenzetu wanahitaji, utuzindulie shughuli hii ambayo ni ya muhimu sana na itaenda kuweka platform mpya kwenye taasisi yetu ya kifedha. Mheshimiwa Waziri Mkuu.